Es Salaam.
Tanzania imetoa tuzo maalum ya heshima kwa mtafiti na mhifadhi Jane Goodall kwa kutambua mchango wake katika kazi za utafiti na uhifadhi wa sokwe nchini. Taarifa ya Dorcas Ramos inafafanua zaidi.
Akizungumza kabla ya kukabidhi tuzo hiyo iliyoshuhudiwa na mabalozi na wadau mbalimbali wa maendeleo, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema Tanzania inathamini mchango wa mtafiti huyo katika hifadhi ya Gombe iliyopo karibu na Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo tafiti mbalimbali alizofanya Jane Goodall ni pamoja na kubaini tabia za sokwe ambao kwa asilimia 99 wana vinasaba sawa na binadamu, kasoro asilimia 1 ambayo ni tofauti katika ubongo.
Utafiti ni kitu ambacho ni ghali sana, lakini alikuwa na bahati na nadhani kwa sababu alikuwa anafanya kazi nzuri ya kupata msaada kwa muda wa miaka 60 wote kufanya huu utafiti, na kwa sababu hiyo amekusanya takwimu ambazo zina maana kubwa sana katika uhifadhi wa sokwe, lakini pia katika uhifadhi wa wanyama pori.
And this is a real honor for me and all my colleagues in the international community to join you this morning to celebrate your achievements here in Tanzania. As you said, as we'll hear, you came over 40 years ago and have done incredible work to support the conservation of chimpanzees in Tanzania.
Kwa upande wake mtafiti Jane Goodall ambaye aliingia nchini mwaka 1960 na kufanya uhifadhi na utafiti mbalimbali za sokwe kwa takriban miaka 60, ameelezea hatua hiyo ilitokana na yeye mwenyewe kupenda wanyama tangu akiwa mdogo, na jitihada zake hizo zilianzia nchini Tanzania ambapo kwa sasa anaziendeleza kwenye nchi nyingine kupitia taasisi yake ya Jane Goodall.
Basically, that means that what I said was, this is me, this is Jane, because all the chimpanzees can recognize each other's voices, which is very important for them. But you've heard an awful lot about me and things that I've done from everybody. We have greeted many times all the wonderful people in this room, or almost all of them, and there's a few left that I want to personally thank. I want to add my thanks to all the people who've come here today, but I think I will not mention again all the different names.
Tumeamua kumpa tuzo hii kwa sababu ametumia muda mwingi kama ambavyo mmesikia, miaka 56 ameitumia kuhakikisha kwamba anafanya utafiti wa kutosha. Ametupa sisi TANAPA taarifa za kutosha kutusaidia kujua mienendo na tabia ya wanyama aina ya sokwe ambao ni wanyama adimu na hapa Tanzania wanapatikana kwa wingi kwenye hifadhi ya taifa ya Gombe na milima ya Mahale.
Jane Goodall ametoa rai ya kazi hizo za uhifadhi na utafiti alizoanzisha ziendelezwe, kwani kwa masuala hayo yana gharama kubwa kuyaendeleza. Take two. Jane Goodall ametoa rai ya kazi hizo za uhifadhi na utafiti ziweze kuendelezwa nchini kwa manufaa ya taifa hili. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.